1 Corinthians chapter 15 and verse 58. When I just came across this scripture, mimi nilijishikilia kwa service zaidi than titles. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully. Sijui kama ni Bible yangu inasema hivyo ama pia yako inasema hivyo. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani imeanza kwanza ikikubembeleza, my dear. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu labda hata mwaka imeisha hawajawahi my dear. Wacha sasa Biblia ikuite my dear. 2025 umeitwa my dear. So kama kuna mtu alikuwa anakuringia, wachana naye. My dear brothers and sisters, it doesn't matter the gender. Bora wewe ni mwanadamu naishi. Inasema stand firm, usitingike, kumaanisha kuna vile huwa tunatingizwa. Ukitaka kuserve Mungu unapata kuna kitu kinakutingiza, kuna kitu kinakuwave huku, kuna kitu kinakushake hivi. Sasa unajipata ya kwamba you are not firm into serving the Lord. And you know the moment you become weak, you become unstable. Wewe unajua kwa kazi ambazo tunafanya tu za kikawaida, unaweza fanya kazi yenye huwa unafanya 30 days, ile tu siku yenye utamiss kazi siku mbili kwa sababu ulikuwa mgonjwa ama sijui ulienda wapi, unasikia bosi anakuambia sikulipi mwezi. Siku mbili kwa mwezi, na tena amekuwa mkali, na hiyo story imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anatarajia you become firm. Ukianza mwezi mumalize na yeye. And even the Lord expects the same. Na ndio maana hapa Biblia inasema ya kwamba stand firm. Let nothing move you. Hakuna kitu inafaa. Bwana, by the way, mimi hata unikasirikia, hata nikukasirikia, hata sijui ifanyike nini. Whatever that can happen, mimi utanipata tu kwa madhabahu nikitumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is nothing that can move me. Wapendwa, na sisi situkue hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe useme tu there is nothing that can move me. Hata kama we ni usher, hiyo siku mumegwaruzana huko nyumbani mara. Lakini ukifika kwa mlango hapo una smile mpaka shetani anashindwa, kwani huyu jamaa yaani huwa haoni ninamhangaisha. Let nothing move you, as simple as it is. Hata kama ingelikuwa ni nini, let nothing move you. Alafu inasema always give yourself fully. Always. Kumaanisha sio Sunday peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is not only on Sunday. Wewe fanya hiyo kazi kila wakati. Ukihitajika, you are there. Wakati ibada inakuhitaji, you are there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uko pale ngangari kumtumikia Mungu, and nothing is moving you. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni kanisa mzuri bwana. Sisi hatuwekelei watu kofi wakilala. Na kama uko kwa kiti ya mbele hatuwezi kukutoa hapo. Utabaki tu kwa hiyo kiti yako tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda wewe mwenyewe ujitoe, lakini hiyo kiti kama ni yako ni yako. Let nothing move you. Unajua viti za mbele zinajulikananga sana kama za viongozi. So nilikuwa najiuliza ule next Sunday atarudi huko mbele ama kutakuwaje? But you just need to know that nothing should move you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Always give yourself fully to the work of the Lord. Wapendwa, si tusimamie tu hapo. Tujipeane kikamilifu kwa kazi ya Mungu. Na kama kuna kazi nyingine yenye sasa Nataka niwaambie ujipeane kwa hiyo kazi. Let me speak it with the authority of this altar. Maana tulipokuwa tuna relocate to this place, I said to myself ya kwamba nataka hapa mahali pakuwe padogo for a very short time. Bring somebody to church. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hakikisha unashika mtu mkono unamwambia kanisani kuja. Anytime you get an opportunity to meet somebody, ambia huyo mtu tunakuhitaji kwa kanisa letu. Ukikutana na rafiki kwa barabara, hata penye huwa unaenda kununua sukuma, huyo customer wako huyo tu mwambie I want you to come to our church. That is another work that you should give yourself fully to it. Maana watu tuliona tu kusimama hapa na kuimba na kuhubiri ndio kazi ya Mungu. No. There is a lot that we have to do. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia next week, which is tomorrow, as you start your duties officially, let evangelism be part of your duty. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu huwa unajitolea kwa ile kazi yako tu kila siku, pia ujitolee kwa hiyo, so that by Sunday let us have people who will also join us in church, just because you say to them, follow me. Na hiyo kazi